Yo, mambo vipi? Kama kawaida, naitwa Director GHD Classic. Leo tutafundisha somo linalohusiana na mambo ya Photoshop. Ya, baada ya kimya kingi sasa nimerudi rasmi, ni non stop. Ni video baada ya video, ni masomo baada ya masomo, yani haina kupumzika. Kama kawaida leo tutafundisha somo inaitwa Noiseware, ambayo issue ni plugins. Leo tutasoma somo linalohusiana na mambo ya plugins. Plugins yetu ambayo tutakayotumia leo inaitwa Noiseware, na kwa photographers wengi sana wamekuwa wakiniuliza jinsi ya kutoa noise kwenye picha, kwa wale ambao wanapiga picha usiku labda, au wanapiga picha kwenye mwanga ambao ni hafifu. Sasa picha zinakuja na noise, wanauliza bana, picha zetu tunazitoaje noise? Ya leo nimekuja na suluhisho. Tutasoma somo ambalo linahusiana na kutoa noise kwenye picha zetu kwa photographer wote, nafikiri hadi video pia. Kwa hiyo leo itakuwa kwa upande wa photographer. Kwa hiyo tutapiga Photoshop yetu leo, tutasoma issue za nini, plugins. Na watu wengi sana hawajui plugins nyingi au hawajui namna ya kuzipata. Kuna plugins mimi ninazo nyingi, nayo plugins inaitwa nayo ukija kwenye filter hapa, nayo plugins inaitwa Archviz ambayo inahusiana na mambo ya makeup. Kuna Imagenomic ambayo kwenye Imagenomic leo tunasoma issue inaitwa Noiseware, lakini kuna Portraiture 3, kuna Portraiture, kuna Realgrain ambazo hizi zote pia tutasoma kwa wakati unaofuata. Lakini pia kuna Neat ambayo hii pia Neat Image inakuwa ina reduce pia image, ina reduce nini? Noise, not image, ina reduce noise yeah. Lakini bila kusahau kuna plugins inaitwa Nik Collection ambayo hiyo nayo ndani na analog effects. Nazo nitatumia, nitawafundisha hivi vitu vyote hapa unavyoviona hapa, sijui Color Effects Pro 4, Define 2, HDR Effects Pro 2, Sharpener Pro 3, zote mpaka hii ya mwisho inaitwa Viveza. Hizi nitafundisha zote moja baada ya nyingine kwa photographers na graphics designers wengi waweze kuelewa. Lakini kuna Photo Toolbox ambayo hii ni kwa upande wa skin finer, hii nayo nitafundisha. Lakini kunazo plugins kibao. Kuna hii plugins inaitwa Infinite Color. Hii Infinite Color nayo tutaisoma kwa wakati wake, tutaona namna gani inafanya kazi pia kama unavyoiona hapa. Lakini kuna Beauty Retouch au Retouch Academic ambayo hii inahusika kwenye upande wa Beauty Retouch, lakini na Retouch Academic nyingine, hii Retouch Academic ambayo itahusika kwenye upande wa Pixel Juggler. Kwa hiyo hizi zote ni plugins, tutajifunza zote na naamini mtaelewa. Kwa hiyo kwa leo kwa somo letu tutaanza na hiyo inayoitwa hii hapa inaitwa Noiseware. Okay, tutaenda kwenye picha bila kupoteza muda, tutaanza na picha zetu. Nita preview hapa kwa kijana wetu huyu Sharobaro Wabuza. Yeah, kama mnavyoona hapa nitatumia hii picha ambayo inaendelea usoni ya Sharobaro Wabuza, na piga picha na ndoo pembeni. Safi. Tutatumia hii na watania jamani, sio Sharobaro Wabuza, ni smart sana kijana. Okay, kama hivi. Baada hapo utai resize iweze kufiti hapo. Nafikiri mnaelewa wengi namna ya ku resize hii picha kama hivyo. Nitapiga okay. Baada ya hapo nitakuja ku apply hii tunaita Noiseware. Noiseware ndo kama hii. Nitabonyeza hapa kwenye Noiseware, itakuja kama hivi. Nitazoom sasa tuone tofauti. Oh, sorry, nimezoom sana. Nataka kidogo tu bwana. Na zoom kidogo tu mpaka hapa, nataka tupate hii sura yetu. Kwa hiyo nafikiri mmeona tofauti hapo. Hii ni before and after, huko kushoto kwako ni before, kulia ni after, before and after, before and after. Kama mnavyoona hivyo, picha ya mkono wako wa kulia huku ndo picha yetu halisi, lakini picha yetu huku, picha yetu ya huku kushoto ndo picha ambayo imepigwa na kamera, na hii picha yetu huku kulia ndo picha yetu ambayo baada ya kufanyiwa Noiseware. Kwa hiyo unaona hapa tunazo picha mbili, kwa hiyo kuna before and after kama inavyosomeka hapo juu. Then unaona hii picha nikiishikilia hii ya kulia, upande wa kulia huku frame ya kulia hii nikihold hivi na mouse, utaona unapata picha yetu ya mwanzo kabla haijafanyiwa Noiseware. Ukiachia unaona baada ya Noiseware kuna noise zimetoka, picha iko soft, Kijana sasa anaonekana vizuri, hamna tena ule noise zote zimetoka. Na huku kwenye settings zetu hapa, noise level, luminance unaiweka inakuwa +2, color inakuwa +8. Kwenye noise reduction unahakikisha iko 100, kwenye color inakuwa 100 kwenye upande wa noise reduction. Huku detail protection luminance iwe 0, color iwe 5, details enhancement kwenye sharpening iwe 5, contrast iwe 5 kwa ajili ya look. Baada ya hapo ukiona imekaa vizuri Noiseware, na piga okay. Ukimaliza hivi utakuja kuona picha yako hapa kwenye before after, before and after. Hii picha unaona kidogo mabadiliko sio makubwa sana kutokana na kwamba picha yetu pia ilipigwa vizuri, ilipigwa kwenye mwanga mzuri, kwa hiyo haikuweza kuwa na noise nyingi. Noise zetu zipo kidogo. Tukipata picha yenye noise nyingi, kama wewe ukipata picha yenye noise huko ukaiweka, utaweza kuona hiyo tofauti. Basi ukishamaliza hivi picha yetu itakuwa imekamilika. Lakini pia niwakumbushe somo linalofuata tutasoma kitu kinaitwa na mambo ya color preset. Color preset, wengi wameniulizia issue za color preset. Kwenye color preset tutajifunza hapo, utajifunza namna ya kupata hizi color kama hivi. Kuna color ziko kibao hapo. Mimi nitajaribu kuweka color chache tu kama hii, labda uone inavyokuwa nakuletea mabadiliko. Hizi ni color preset. Sema tuachane na hiyo kwa sababu somo letu la leo lilikuwa ni Noiseware, nisiwachanganye. Yeah, kwa hiyo hizi plugins nilizokuonyesha zote unaweza ukazipata. Kwanza usiache kusubscribe channel yetu ili tuweze kupata masomo mengi zaidi. Utasubscribe, utanicheki pia kupitia WhatsApp namba 0688229088 kwa ajili ya kupata maelekezo kwa wale wanahitaji plugins tofauti tofauti, utazipata kwenye namba hiyo. Lakini pia Instagram nipo hapo, unaona kwenye hizo lower third zinapita. Twitter nipo, Facebook pia nipo. Ya, tuna kote huko kwa ajili ya kuendelea kuelimishana zaidi na zaidi na zaidi. Kwa hiyo kwa leo mimi nitakuwa nimeishia hapa. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment. Napenda sana mcomment hapo chini kama somo umelipenda pia. Hebu comment hapo chini, andika da, nimekuelewa bro. Comment hapo chini kama hujaelewa pia andika bro, sijaelewa. Like, share kwa wengine pia waendelee kupata haya masomo bila kuogopa. Usiogope sana. Asanteni sana kwa leo, nitaomba niishie hapa. Bye bye.